Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital. Ukitazama nyuma yangu hapa kwa vizuri kabisa unaweza ukaona bahari hapa na mawimbi yakiwa yanapiga kurudi ufukweni. Unaweza ukajiuliza Mchaga OG leo baharini nimekuja kufanya nini? Ama Mchaga OG leo nimekuletea nini? Lakini kama unakumbuka kipindi cha nyuma ama miaka ya nyuma, vijana wengi walikuwa wanaamini kwamba wakienda kutafuta maisha nje ya nchi wanaweza kufanikiwa kwa urahisi. Wapo wengi ambao walizamia, wengine walizamia kupitia ndege, wengine walizamia kupitia meli. Kila mtu alizamia kwa namna yake, akiamini kwamba akienda kutafuta maisha nje ya nchi ndipo anaweza kufanikiwa kwa urahisi. Sasa leo niko na kijana mmoja ambaye yeye alizamia kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, na alizamia kupitia meli, ambapo baada ya kukamatwa na Wagiriki alitoswa baharini na kukaa baharini zaidi ya siku 3 bila kupata msaada wowote, mpaka baadaye alipokuja kuokolewa na Waitaliano ambao walimuona akiwa baharini. Sasa tutaenda kuzungumza naye kujua mengi sana kuhusiana na mkasa wake. Ilikuwaje? Alianza safari wapi? Ilikuwaje? Nini alifikiria mpaka akaamua kwenda kuzamia, mpaka akaenda kuzama baharini, kutoswa baharini na kukosa msaada na vitu vingi kama hivyo. Yuko hapa, tutaenda kuzungumza naye kujua mengi sana kuhusiana na mkasa wake wa kuzamia baharini. Mimi naitwa Mchaga OG. Tuongozane pamoja nikupeleke mpaka pale tuzungumze na ndugu yetu. Yes, kama ambavyo unaona ndugu yetu huyu hapa, tutazungumza naye mengi zaidi kujua maisha yake, kujua mkasa wake na kile ambacho kilitokea miaka hiyo ambayo yeye alitoswa baharini na Wagiriki, au sio bwana? Bwana, mambo vipi kaka?
Poa, habari ya saizi?
Safi, uko poa?
Niko poa, habari za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Shomari Zuberi.
Okay, Shomari Zuberi. Bwana Shomari Zuberi, tulipata nafasi ya kuonana na ukanielezea mkasa wako. Kwanza tuliongea kwenye simu then tukaonana ukanielezea mkasa wako. Watanzania wanatamani kufahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkasa ambao wewe ulikukuta wa kutoswa baharini na kukaa baharini zaidi ya siku 3 bila kupata msaada na bado ukawa hai, lakini baadaye tena ukaja kuokolewa na Waitaliano. Tuanzie, ilikuwaje? Ilikuwa mwaka gani? Unakumbuka nini? Tuhadithie.
Nakumbuka kwamba katika maisha yangu mimi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo mjini. Kwa kipindi hicho tulikuwa tunasumbuliwa sana na askari site, kuharibiwa haribiwa vibanda vyetu vya biashara. Kwa hiyo hali ile mimi ikanifanya niwe natamani kwenda nje, kwa sababu kuna watu wengi walishatamani kufika nje na walishafanya kwa njia ya stowaway na wengine wakapata matatizo. Kwa hiyo mimi sikuweza kuyajali yale matatizo, niliamua mimi na mwenzangu tupande stowaway. Tukapanda stowaway lakini hatukufanikiwa. Ilifikia stowaway ya kwanza tulifungwa jela, tulirudi Mtwara, baada kutoka Mtwara tukarudi Dar es Salaam, lakini tukaona bado huu mwaka 93 tuutumie tena kwa kuweza kutafuta maisha ya mbele. Kwa hiyo tukapanda tena stowaway hapa bandari yetu ya Salama, tukafika mpaka South Africa.
Sama pengine asiyejua maana ya stowaway, stowaway ni nini?
Ni ile yani unataka kwenda Ulaya lakini huna pesa. Sasa hakuna meli za abiria zinazokwenda Ulaya. Kwa hiyo inabidi uingie katika meli zinazoleta mizigo, makontena na magari. Kwa hiyo inakuwa ikishafikia hapa meli ikishafika, basi vijana tunahangaika kupenya. Au mimi mmoja hapo nilihangaika kupenya, mwenzangu mmoja alikamatwa bandarini nilikuwa naye, lakini nikabakia mimi nikafanikiwa kupenya kuingia bandarini. Nilipoingia bandarini hatimaye kwamba nikapanda mpaka kwenye meli, nikasubiri wafanyakazi washuke wa shift asubuhi. Walivyoteremka wafanyakazi wa asubuhi, basi mchana ilipofika shift ya jioni, basi walivyopanda wale wengine na mimi nikapanda nao. Nilivyopanda nao kwenye ile meli, basi nikaangalia sehemu ya kujificha ikawa hamna. Nikaingia katika kichumba kidogo cha kuendeshea maklina yale ambayo meli inapokuwa bandarini, kulikuwa kama klini za bandarini mbovu, kushusha mizigo, kwa na klini zake za kushushia. Kwa hiyo mimi nikaingia katika kachumba kadogo ambao yani kama futi moja tu. Sasa nikaangalia nijifiche wapi, nikasione meli karibu na kuondoka. Kwa hiyo nikatumia movie moja hivi niliona inaitwa No Retreat, No Retreat Surrender. Ile movie kuna Sterling aliingia mlangoni akajificha kwa juu hivi, ndo akaanza kukabiliana na adui wake. Kwa hiyo mimi nilivyoingia nika nimepanda kwenye mlango, nimejificha kwenye mlango juu hapa. Kwa hiyo ina maana watu walivyoanza kusearch kwenye ile meli, wakiangalia hivi hawanioni. Kumbe mimi niko juu na watu mawazo kuanza kutazama juu hivi hawana. Meli kaondoka mpaka maeneo ya Msasani, kufika Msasani wakasearch sana. Walivyosearch wakatukosa stowaway, basi nikatimua nayo. Sasa sehemu niliyokuwa nimejificha usiku, nimeamka tena nataka kuangalia sehemu nzuri. Sasa katika kuangalia sehemu nzuri nimekosa. Nikarudi tena sehemu ile nimejificha. Kwa hiyo katika kukaa asubuhi meli kulivyokucha, maki meli iliondoka kama saa 10 jioni. Asubuhi kulivyofika kuangalia tena hivi nakuta Mfilipino mmoja akanakuja, Mgiriki. Akanakuja mpaka Sauli anatafuta design, anapata maelekezo. Design kwamba kuna kamera iliniona. Sasa wakawa wanaangalia sehemu gani napotelea. Kwa hiyo mwishoni nikakuta kashika mlango hivi, alivyoshika mlango hivi, alivyotazama juu akaniona. Akaniamuru nishike chini. Na mimi nilivyoshuka chini, basi kawa sasa hapo hamna jinsi.
Nikavaa nguo zangu nzuri, kwa kawaida sijachafuka chafuka. Nikaenda nikakaa katika sehemu ya mlango mkubwa ambao wanakotokea watu wote wanakotoka pale. Nilipofika pale katika kukaa basi Wagiriki wote wakatoka na ninaona mimi, toka na ninaona mimi. Akatoka Mgiriki mmoja akavaa pensi mrefu hivi kidogo, akaniambia njoo. Akaniita akanipeleka katika nyuma ya meli, kuna sehemu ambayo kuna mizigo, yani chakula kikibaki bandarini cha wanachobakisha wao, wanashauriwa wao wasio wanatosa pale kwa sababu watasababisha papa awe anakuja pale kufuata ile misosi. Kwa hiyo wakawa wamehifadhi mle kwenye mfuko, mifuko mingi tu. Kwa hiyo mimi kazi yangu nachukua natosa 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 natosa. Sasa nikaona chupa zikawa zimenikata za glasi za wine. Kwa hiyo nikaliinua ile pipa ilikuwa na sehemu imechomewa hivi, nikaliinua, katika kuliinua nikamiminia baharini. Nilivyomiminia baharini ile pipa likawa limeniponyoka limedumbukia. Lilivyoniponyoka lilivyodumbukia, basi Mgiriki kurudiwa kaona. Akaja chini. Kwa hiyo alipokuja nikaona huyu atanianzia ngumi. Kwa hiyo mimi nimekasirika, yani nimemchenjia kabisa, yani kwa kuonekana kwamba asije akaanza mambo ya ugomvi, yani namna gani kuanza dharau. Nilivyochange namna gani, mwisho mwenyewe alivyoniangalia akaona da kweli kakasirika. Bana vipi? Nikamwambia bana matatizo ndio hivyo. Mwishoni nikachukuliwa nikapelekwa juu kwa captain. Captain alichokuwa ananihoji yeye, Kiingereza tulikuwa tueleweni kwa sana kwa sababu sikijui kwa sana. Kwa hiyo alichokuwa ananiuliza yeye, bana wewe uliingia humu saa ngapi? Nikamwambia mimi nimeingia humu kama saa 10 ya jioni. Sawa, katika watu wangu watu kwa gorofani kabisa juu, gorofa kama ya 4 ambao deki tunaiona hivi na wale wengine. Akasema wewe ulivyoingia humu nani kakuona katika watu wangu wale? Mimi nikamwambia hajaniona mtu. Akalazimisha, nikaona yani nimsingizie mtu, unaweza kumsingizia mtu kesi ishe, lakini baadaye atanitupa kwao itakuwa ubaya tayari. Kwa hiyo mimi nikaendelea kukomaa kwamba mimi hajaniona mtu wote. Basi akamwambia yule, kumbe alikuwa chief officer. Yule Giriki alionioji na alionipa nikatupa takataka yule alikuwa chief officer. Sasa baadaye wakaongea wenyewe Kigiriki. Kwa hiyo nikakuta nateremshwa chini ya meli. Kufika kule nikafunguliwa chumba. Chumba nikamwambia chumba chako hicho hapo. Sasa kwa kuangalia pale nikaona sasa nitafanya kazi gani? Nikaangalia wale kwa meli ilileta msaada wa kwenda Burundi miaka hiyo, ambayo chakula cha kwenda Burundi ilikuwa mwaka 93 wale nani Burundi kulivyokuwa na vita, wale marais walivyouawa.
Toka mwaka gani?
Kwa hiyo ina maana Umoja wa Mataifa alileta msaada wa chakula, lakini kikaenda Burundi kwa njia ya meli ile. Kwa hiyo katika leo yellow corn chakula chenyewe. Sasa kuna unga ulimwagika mwagika mwingi kama lori tatu za Isuzu tani 7 mchanga. Kwa hiyo sasa wakawa wanachota na machepe wanatia baharini, wanachota na machepe wanatia baharini. Mimi nikaona siwe tabu, nikamtafuta yule choka choka na mimi nikaenda nikamsaidia chepe. Nilivyoshika chepe moja nikatosa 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 nikatosa, nikabadilisha tena bazo pili nikatosa nikatosa nikatosa. Wa huwa ukitoka jasho sana wananyonya maji kutoka baharini, anakuogesha yani kupoza joto. Kwa hiyo mimi nilivyokula kipande kikubwa kimekwisha, yule Giriki mwenyewe yule chief officer akaja kana mimi akanimwagia maji, kainua kichwa, nikatingisha yani moyoni nikasema, "Hey Mungu nisaidie Mwafrika, mimi niko alone kwenye meli hii." Na kweli ikawa ndio hivyo. Basi kila mmoja akaanza, bana wewe time ya chakula utasikia honi. Haya, mwingine akasema mimi ndio doctor. Mwingine akasema time yote twende tukaangalie TV. Kwa hiyo akaanza upendo na mimi. Kwa hiyo upendo na mimi ukaendelea. Mwishoni siku ya pili meli inaenda hapa, ananiambia meli inaenda South Africa. Lakini mimi kwa lengo langu nipate meli ya kwenda Ulaya. Sasa nikaona da meli South Africa
Na ukujua kama inaenda South Africa.
Sikujua huwa tunapopanda pale tunakupa tujui. Unaona, nikaona sasa nitafanyaje? Lakini Giriki mwenyewe captain nishamwambia bana, mimi nishushe nchi ya watu weupe, la nishushe, nipe kazi melini mwako katika makubaliano yangu mimi mwenyewe moyoni mwangu. Kwa hiyo nilivyofikia meli inaenda South Africa nikaona basi mimi bora nipe kazi melini mwake. Sawa. Tukatembea siku ya pili tena wakawa wametoka vijana wa Tanzania tena kama wawili hivi. Wakawa kwa mbele ya meli. Sasa Giriki yule captain akashuka asubuhi anatembea tembea, akaniambia we, yani akaniambia we si wale wenzio kama mimi nikwambia kama kuna wengine utawaona mwenyewe au mimi sijui, sikuwa nao. Akasema basi sawa. Baadaye chief officer akatuita
Walikuwa samahani, walikuwa ndani ya hiyo hiyo meli ama walikuwa kwenye meli nyingine? Walikuwa kwenye
wao walikuwa ndani ya hiyo meli. Sasa asubuhi yake washaona meli imeshafika mbali, wakaamua kutoka kwa sababu wanajua kwamba kurudishwa Tanzania haiwezi, au Mtwara penyewe tushapapita, hatuwezi kuacha Mtwara tena. Basi hapo moja kwa moja mimi ikawa kwamba nikaambiwa basi tutakuwa nao chumba kimoja. Sawa. Sasa ikawa meli imeondoka bila mzigo, iliko tupu ya chitano. Sasa ikawa kila siku usiku tunafanya kazi kwa niaba ile meli ikaendelea ikamimina sukari, wakatia sukari mle ndani. Kwa hiyo kusafisha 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 usiku kucha. Sasa mwishoni nikaambiwa kachukue nzio mje mfanye kazi. Nikiwatokea wenzangu bwana twendeni tukafanye kazi, wenzangu wanasema bwana sisi tumepata kama lift lakini sisi hatukuja kufanya kazi. Sasa kwa sababu mimi captain nishamwambia ikiwezekana nipe kazi, kwa hiyo nikaendelea kazi. Nikirudi kwa Bozendeke ananiambia wako wapi? Kama mimi sijawaona. Kusema kama imekataa na kwa nashindwa, naona kama tayari keji fulani. Basi tumekwenda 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 mwishoni sasa tushafika South Africa lakini tukasimama out. Kwa hiyo kuna mwenzetu mmoja alikuwa anaongea sana Kiingereza, akamwambia captain, bwana usituingize mchana wala usituitie polisi, tunakuomba. Kwa hiyo captain akasimamisha Meli mbali tu, lakini South Africa tunaiona Durban. Kwa hiyo tukawa tumekaa mpaka kufika usiku, captain akaingiza meli Durban pale. Tulivyoingiza Durban pale usiku, captain akasema haya, hii South Africa ondoka. Mimi nikamwambia captain, mimi si nikwambia sitaki nchi yetu weusi, nishushe nchi yetu weupe. La, nipe kazini meli mwako itakuwaje? Captain akasema nenda nao kwanza juu, nenda nao. Basi mimi nikateremka nikaenda juu. Sasa sehemu niliyoteremka mimi, yani maana kwa mfano tuchukulie kwanza Magomeni Mapipa. Magomeni Mapipa tuchukulie kwamba Buguruni ndio kwa bongo wa bongo, alafu huku kino Msasani huku ndio serikalini. Sasa mimi nikapotea kozi nikaelekea Msasani ambao uko nimejengwa serikali. Kwanza asubuhi ile nikatafuta wabongo nikakosa, mpaka nikampata rafiki, nikaona hapa nikimganda mjanja mjanja anaweza kanipeleka serikalini, ikawa kwamba mimi hata sina passport. Nikaona hapa haiwezekani. Nikamtafuta rafiki wa bichi bichi yule anaenda na kutokota machupa yenye mkono anaenda nauza kama mchizi mchizi, lakini black in South Africa. Nikamsogelea nikamwomba rafiki namna gani, mwishoni akauliza vipi, nikamwambia bwana mimi meli yetu imeondoka nimekuja nao. Kwa hiyo mimi sina mbele wala nyuma. Akasema ah sawa. Basi nikaanza kuungana naye, akabeba keki kazipata jalalani, tukafika sehemu akakaa nazo chini, akanimegea keki na mimi nikaona bora na mimi nile kwa sababu na njaa hiyo ishafika saa 8. Sasa kutoka hapo akanipeleka kwa sehemu ambao wako wengi tu wa bongo wa South Africa wale, maki kipindi kile kabla ya uhuru, kwa sababu Mandela alipata uhuru, alifanya uchaguzi mwezi wa 12 na mimi nimeingia pale mwezi wa 11 tarehe kama kwa 22 hivi. Basi sasa ikawa kwamba niko naye, mwishoni dada mmoja wa Kigiriki wa pale pale yani Msauzi, akanamwambia bwana wewe huyu unakaa naye hapa wakati wote sisi tunatimuliwa na askari, kwa hiyo huyu bwana mpeleke sehemu za wazungu wazungu, aende akatafuta hata mzungu aende naye katika maisha yake. Sasa mimi sikuelewa walikuwa wanaongea Kizulu, lakini nilihisi ndio hivyo. Kwa hiyo jamaa akanitoa mimi akanipeleka mpaka katika garden ambao wako wazungu kibao wa pale. Sasa ananisakizia kwa wazungu wa kike bwana, wafuate wale wafuate wale. Sasa mimi sina mazoea na sina tateo, ikawa ngumu. Akatoka pale akaniambia basi twenzetu hivi, tukarudi tena kijiweni. Kurudi pale kijiweni wako wengi wengi tu wanakunywa pombe za aina mbalimbali, lakini tegemeo lao kwamba ikija gari ya kuna mabekari ya mikate, ikija gari ndio waweze kuvamia mabekari nani kupakia pakia mikate. Kwa hiyo nikaona basi huyu nitakaa. Kukaa pale bwana sikumuona alikoendea. Nikakaa nikajipekesha kwa vijana. Sasa kuna kijana mmoja nikamuuliza, kwani Lucky Dube hapa miaka ile Lucky Dube anapiga sana muziki 93. Nikamwambia Lucky Dube wapi hapa maskani kwake? Akasema Lucky Dube yuko, yani akanijibu mwenyewe shortcut. Nikauliza sasa Mandela wapi? Akambia Mandela yuko huko. Yani sasa baadaye mmoja akanapiga story mimi nafurahi nacheka nini. Sasa mwishoni yeye akauliza huyo kijana, huyu wa wapi? Akasema huyu kijana fulani fulani. Akaanza huyu mtu mchwizi, akaanambia kwa Kizulu, wewe yule mtu mwendawazimu, wewe mtu akili zake sio nzuri, wewe unazidi kuwa naye kumfuatilia, yani hizo hivyo hivyo. Hapa penyewe tunakaa jioni sisi tunakimbia kimbia. Kwa hiyo bwana, yani akanshow. Mmoja akasema huyu alimuulizia Mandela mwanzo. Nikaona sasa kama wanataja kitu ambacho nicholingia. Mwingine akasema huyu alimuulizia Lucky Dube mwanzo. Kwa hiyo nikaona sasa hapa mna jinsi. Nikaona nimekaa kasimanga kasimanga kasimanga, mwishoni mimi mwenyewe nikainuka mdogo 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 kukata kona na kuta kuna mgahawa mmoja. Mgahawa pale kuangalia wale kupo ndani mle, nikakuta mmoja na kipini hapa, lakini kaka karibu na dirishani nje. Basi mimi nikapata dola 20 nipewa katika ile meli ambayo tuloteremka. Nikachukua ile dola, lengo langu nikainue kitu pale ndani, alafu niseme oya. Basi nilipofika mlangoni tu nikashika ile dola na reception, nikasema oya, mambo vipi? Niliposema mambo vipi, wala bongo akaitikia poa, we mbongo. Nikasema eh, lakini hela nikashafika reception nikamkabidhi mama Kini. Kwa hiyo akaniambia njoo, si change hiyo dola, njoo. Nikatoka nikaja kukaa pale kwenye kiti, nikamwambia mimi mbona toka asubuhi na tafuta wasazi wa bongo siwaoni, na naambia wabongo wako wengi. Akasema wewe unajua Magomeni Mapipa si unapajua eh? Wewe umeenda zako Msasani ambao kama huku tuliko sisi huku sisi mbali tunakuja kufanya Sasa wabongo bongo wako za Ubuguruni ndio urefu wake mfano wake.
Ni mfano wake.
Sasa subiri basi sisi tutakupeleka. Tutakupeleka sehemu utachange dola. Kweli jamaa akasema dola si change. Nikampa yeye kwa mpya mpya, yeye akanigea yake kidogo imechakaa lakini original. Tukampeleka sehemu nikachange, nikapata rendi 62. Mami sijala. Wakasema nunua maziwa, nikanunua maziwa na mkate. Wakati tunatembea tunaenda kituo cha basi, mimi kwanza nilijiona mnene, yani shape, yani majengo yale tupe faraja yani kubwa. Nikafurahi kabisa Nika nimefurahi yani nikaona da, sasa kweli hii ndio South Africa yani nimefurahi.
Sana wabongo wenzako.
Basi tukaenda, akaniambia jamaa atakupeleka huyu mpaka walipo bongo wenzio utawajua wale unaowataka wewe. Kweli tukatoka pale mguu mguu tu. Kwa mara ya kwanza naiona ice Tanzania mwaka 93 ziko pazipo vivi basi va ice. Tukapanda ki ice. Sasa urefu wake mfano unatoka kuanza Mapipa mpaka Buguruni, yani urefu wake ule. Tukafika pale tukateremka, kuteremka akaniambia bwana sasa nitakupeleka kwa bongo, mchague mbongo unaomjua wewe ama mtoelewana. Kweli akanipeleka kwa kwanza. Nikamwambia sijuana, kukata mtaa pili akaniambia nikakutana na jamaa ambao mtaa mmoja Dar es Salaam tunakaa. Nikamwambia vipi mbona hujaniambia kama ulikuwa unakuja huku? Jamaa akaniambia mimi niko sijui mawazo yako. Yule jamaa akaniuliza yeye mtoto atemeke. Akaniuliza umelizika naye? Nikamwambia mimi nimelizika naye. Umelizika naye kabisa? Nimelizika naye. Basi akaniacha mimi kwa yule mbongo. Yule mbongo akaniambia kwanza twende zetu msikitini tukashike chakula, maana msikiti na msikiti tunatoa chakula. Tukaenda pale kwenye msikiti tukakuta chakula, tushakula. Tukarudi.
Akasema, nikamwambia sasa inakuwaje mimi bado na njaa hapa? Akanipeleka sehemu mama ntilia anauza barabarani kama kawaida. Basi kufika pale tukaagiza, tukatumia kama lenti tatu hivi. Yeye akapata chakula na mimi chakula. Basi kutoka hapo wao tukashiba, akaniambia sasa twenzetu kwenye magadeni. Sasa tukikaa kwenye magadeni, kuna wale askari wanatembea na gari kama tinga la kuku hivi, yani mfano kwamba akikamatwa yeyote anaingizwa. Na wakati huo kulikuwa na msako kukamata wageni warudishwe kutokana na South Africa inakaribia kufanya uchaguzi mwezi wa 12. Kwa hiyo watu wakanakamatwa kamatwa. Sasa jamaa akaniambia bwana, mimi mwenzako shida yangu mimi niondoke. Sababu juzi nimetoka jela ila tu nimecomplain mimi mtu wa Mozambiki. Kwa hiyo kaonekana Mozambiki karibu nikaachwa tu hapa hapa. Nikamwambia eh. Sasa akasema nikupeleke kazi kwa fishing boat. Nikamwambia sasa wewe mwenyeji unaondoka. Mimi nitafanya vipi fishing boat? Akasema mimi ndio hivyo. Akanipeleka sehemu ambao wanapaita machafu chafu, wabongo wote lazima wafike hiyo sehemu hiyo. Kufika pale tukakaa, akasema unaona wale pale wasafi wasafi wale wanafanya kazi supermarket, yani vijana wanakuja mchana kuja kuangalia ndugu zao waliobadilika na waliondoka. Akasema wale pale wasafi wasafi wanafanya kazi supermarket, na wale pale design wale pale wale wanafanya kazi kwenye fishing boat, na wale pale wale wezi wezi tu wanatoboa toboa magunia sukari bandarini, wanaiba sukari wanakuja kuwauza mama Kizuru. Kwa hiyo unataka genge lipi? Nikamwambia mimi bado sijachagua genge kwa sababu wewe mwenzangu unataka kuondoka, sasa mimi nitabaki hapa. Akaniambia basi kwenye hiyo meli ambayo ulikuja nayo ikiwezekana jioni tuwafuate, iko sehemu gani? Nikamwambia iko pale Madeni Wafu. Akasema tukapitia, akasema tukapita tukakuta meli shatitia, ina maana shapakia sukari jioni inaondoka. Akaniambia bwana, meli inaondoka, haina haja wewe ukaanze vyama na watu wengine, bora ukaanze na wale wale tena ambao umetoka nao Dar es Salaam, umewafanyia kazi, mmesaidiana. Nikamwambia poa. Tukarudi jioni saa 2 tukafika pale kwenye meli. Kufika kwenye meli, mimi kama mimi wale Filipino wote wananijua kwa sababu nisaidiana nao kazi. Kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa tumetumia muda siku 7 mchana tupu. Kwa hiyo siku zote hizo tulikuwa tunafanya kazi na mimi niliomba kazi mle kwa maneno, kwa hiyo na mimi nikanajumuika nao kazi. Kwa hiyo kufika pale getini wale wamekaa wale wenyewe wa Filipino na Magiriki, kwa hiyo hakuweza kunizuia. Kama akaniambia vipi, nikamwambia mimi nataka kwenda kuongea na captain. Wakaniambia poa nenda. Basi mimi nikazama. Yule rafiki yangu akazuiliwa kwa sababu hajulikani. Na wale wenzangu wawili wa Bongo walivyoteremka asubuhi, kuna mmoja yeye akasema mimi nilikuwa naitaka South Africa, sijai kufika wala sijui nitafika gas, nitafika vipi sendi tena kokote. Yeye alisema mimi nitabaki hapa South Africa. Sawa, kuingia ndani namna gani captain nikamcheki, nikamfanyia hivi mikono, captain akaniangalia. Mimi nikaona huyu bora nijichimbie tena, meli ikishafika mbele kwa mimi nikimtokea tena itakuwa yule yule, kutokana na maneno yangu mwanzo nilimwambia mimi nataka kufika mbele ya nchi za watu weupe. La ni shughuli nipe kazi melini mwako. Sawa, transit meli na kwenda zake Uingereza na kushusha sukari, ikitoka Uingereza na kwenda zake Japan, ikishatoka Japan na kwenda Philippines. Kwa hiyo mimi nilitegemea meli hii nitazunguka nayo huko kote tutazunguka, lakini tukifika Philippines ina maana wale Filipino wale wote walikuwa kama 23 watateremka mle. Chief captain alikuwa Giriki, chief engineer Giriki, nani chief officer Giriki walikuwa. Bozendeki na wale makuru kama 23 walikuwa wao Filipino. Kwa hiyo moja kwa moja nikajua ama Filipino wanaenda kuteremshwa, kisha teremshwa sasa mimi watakaopanda na maana mimi ndo kama moja ya kiongozi fulani. Sawa, nikajichimbia. Meli haikuchelewa, siku ya pili saa 10 jioni ikapiga bunda. Sasa wakati naanza safari kutoka Durban.
Naanza safari yani.
Sasa ikapiga honi ikaondoka, nikaona sawa. Sasa sehemu nilikuwa nimejibanza kusogea kidogo hivi nakutana nimemgusa mwenzangu mtu. Kama wewe vipi, kuja kushtuka ni yule mmoja ambao alikuwa anaongea Kiingereza sana ambao tumetoka naye Dar es Salaam. Nikamwambia vipi, akasema mimi bwana sikuielewa nchi hii na mimi mwenyewe niliamua kurudi humu melini. Ila tu nimekuja na mwenzangu mmoja huyu nimemkuta hapa Durban na ndio kanielewesha kwamba hapa sio pazuri, bora turudi tena, nirudi tena kwenye meli hii, ikiwezekana tutimue wote. Lakini ni mwenyeji hapa hapa. Yuko wapi? Akamwambia yuko humu humu. Nikamwambia sawa. Mara kidogo meli ukaanza msako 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 msako. Mara kidogo tukaja tukachukuliwa mimi na yule mwenzangu ambao naye nimemkuta mle mle, lakini tulianza wote Durban, tulianzia wote Dar safari yetu naye
Ina maana mkamkoa watatu.
tukachukua wawili, lakini watatu sijamuona bado kwanza. Basi tukachukuliwa na tukafungiwa katika kistoo. Sasa kistoo nikamwambiaje mshikaji, hawa Mafilipino usiku watatutosa sawa. Lakini sasa captain hajui. Tunaitwa twende kaongea na captain, tutapigwa nyundo, unatoswa baharini. Kwa hiyo tufanyeje? Kuna kengele. Nika nimebonyeza ile kengele ikainalia meli nzima. Wakaja wakatutoa, walivyotutoa wakatupeleka katika chumba kile tulichokuwa tunakaa mwanzo nilichokabidhiwa kule juu, tukaenda tukaekwa katika chumba kikafungwa kwa nje. Nikamwambia mwenzako yuko wapi? Akasema yupo humu humu. Akarudi tena kumtafuta, akamtafuta yeye, walivyompata ikibidi sasa na kipigo juu. Kwa hiyo akapigwa akapigwa akapigwa, mwishoni akaja akawekwa. Hata yule mwenzangu mwingine naye alipigwa, lakini mimi niligundua kwa sababu alikuwa hataki kazi toka tunatoka Dar es Salaam, mimi kwa mwenzao, yani nafanya nao kazi, najumuika nao. Sawa, tukafungiwa. Captain akatokea, tukataka kuongea na captain, captain akakataa. Hakutaka story na sisi, kapigwa kufulia shaba kwenye kile chumba tulichowekwa kistore. Meli ikatembea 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 mpaka siku ya pili ikasimama. Nikamwambia wenzangu, sasa jamani, nafikiri tutatoswa. Ah, hamna, tutoswa. Nikamwambia haiwezekani, tusimamishiwe polini huku ndio tufanywe mahojiano.
Hii tutatosa. Ambia hatutosi, tutapelekwa mesi. Kama unasikia injini imezimwa. Akasema injini mbona nguruma? Kama hiyo generator inaunguruma.
Ilikuwa ni porini tena, si ilikuwa baharini?
Baharini mimi nilikuwa napachukulia kama porini. Kwa sababu bahari kubwa alienda na sisi mbali. Alafu yani ina maana akateremka Cape Town, alafu akaenda kukunja ile bahari ya Amerika Kusini ina maana. Kwa hiyo ina maana ndio kule mimi nilikuwa nachukulia yani kama porini kwa sababu hamna nyumba wala yani hamna hata meli za boti za uvuvi uzioni. Unaona? Sasa kutoka pale tumetolewa tuko watatu. Sasa mle mle ndani tukaanza kusema bwana wewe unakaa wapi? Tukaanza kuelekezana bwana mimi nakaa sehemu fulani, mimi nakaa sehemu fulani, mimi nakaa sehemu fulani. Kila mtu hapa anamuelezea mwenzie anakotoka. Hapo tuna njaa tujala toka jana. Basi mara meli ilivyosimama, ilivyofunguliwa milango tukaambiwa tukaenda nguo zenu zote. Tulivyotoka pale tukakuta wale wameshika nyundo, kwa sababu melini nyundo ndo nyingi kwa niaba kugonga gonga rangi, wote wameshika nyundo. Captain yuko juu kashika bastola. Tunarudishwa nyuma ya meli. Mara kidogo tukakuta mapipa yamefungwa lakini yamezungushwa kwenye nondo. Tukatulazimishwa tukae. Ina maana tukishakaa pale wanalegeza kamba mpaka baharini tunaachwa. Sasa wenzangu wakawataki nini, wanataka tochi. Wakaambia wanataka nini, wanataka tochi kwa sababu ishaenda kwenye saa 12 ya jioni. Tochi inawaka hiyo. Ili lengo kwamba ikipita meli tuimulike. Sasa captain alivyosikia wala anataka tochi akaamrisha bwana, kama vipi wakamateni mwarushe. La kama hawataki tawanyikeni, mimi ni washuti hawa. Sasa sisi tu wale kutushika wakaona kama tutashikilia mmoja tukadondoka naye. Kwa hiyo ibidi wale watawanyike, nilivyoona wale wametawanyika, captain inakuwa kama na koki. Mimi nikainua mikono juu kama bana basi tutakaa. Mimi nikawa kwanza kwa kwenye pipa. Wenzangu wakalaumu utakaje kwenye pipa hujui tunatosa bila tochi. Nikamwambia kwa sababu nina story kwamba Dar es Salaam Bagamoyo ishatokea story, boti la mbao linagonga mwamba huko mbele kwa mbele linapasuka, lakini mtu anashikilia ubao mpaka ufukweni. Kwa hiyo imani ile mimi kamenijenga, ili pipa kama halijatoboka nitashikilia mpaka nitakuja kusaidika kwa msaada wowote. Katika hali ile nikakubali kukaa. Na wale wenzangu walivyoona hali ngumu ibidi wakae. Tukateremshwa na kamba mpaka kwenye maji. Walivyotuteremsha kaondoa meli. Kwa hiyo meli pale ilivyoondolewa tukarudishwa nyuma, tukavurugwa, tukazama kabisa kwenye maji. Mpaka meli inakuja inafika mbali, sisi tunachomoka juu. Nakuja kuwauliza wenzangu, jamani tupo? Wenzangu wananiambia bwana sisi tupo. Tupo. Basi mimi macho yangu nika nimeshikilia zile nondo zilizochomwa kwenye boti, kwenye pipa zile. Nika nimeiangalia meli mpaka meli inanipotea kwanza. Maki mimi nikanaangalia meli tu. Huyu anatutania, huyu atatugeuzia baadaye meli tu aje tuchukue au hii ndio kweli. Basi meli mpaka inapotea machoni mwangu, inapotea kabisa meli. Ndio nikaona kweli, ndio nikarudi nyuma nikamwambia wenzangu, jamaa sasa tufanyeje? Ndio tukaanza sasa kujishikilia vizuri. Kwa hiyo tukatabika ule, maana sasa mapipa yale tukawa tunatitia kwa matatu, lakini sasa tunazidi nguvu. Kwa maana hiyo tunayakandamiza mpaka tunafikia maji ya kiuno. Kwa hiyo uzito wetu sisi watu watatu. Kwa hiyo tukaenda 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 tukaenda, usiku kaingia, nikamwambia jamani huu ni usiku. Tuangalieni kwa mmoja akiponyoka ndio tuweze kumuona tena. Tukawa tunaendelea.
Hapo kwenye mapipa mshika.
Tumekaa kwenye mapipa tumeshikilia. Nikamwambia haya jamani, sasa naona wawili tukikaa bazi moja, mmoja akikaa bazi moja tunambinua. Kwa hiyo jamani tujipange, nani atakaa kati, nani atakaa pembeni, kila mtu akalie pipa. Mmoja akasema mimi nitakaa kati, ambao mwenzetu alikuwa anaongea sana Kiingereza. Tukamweka nafasi yake ya kati. Mimi nikakaa pipa la mwisho na mwingine akakaa nafasi ya mwisho, ambayo kapandia South Africa, naye wanajuana kwa sababu kwao Tanga, kwao wanajuana ni mtaa mmoja, wenyewe wanajuana, unajua vijana huwa tunajuana. Basi ikawa ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tukaelea we, mwishoni kawa sasa baridi linaingia sana mdomoni. Nikamwambia wenzangu jamani, tusilalamike, tumuombeni Mungu, kwa sababu wenzangu walikuwa wanalalamika sana. Kwa hiyo nikaamini kwamba kila unavyolalamika baridi linaingia tumboni, kila unavyolalamika baridi linaingia tumboni. Kwa hiyo nikamwambia jamani tusilalamike. Mimi mwenyewe nikiwaambia jamani tusilalamike, tumuombeni Mungu, yale maneno ninayosema hivyo upepo mwingi unaniingia tumboni. Mwishoni nikasema jamani mimi siwezi kusema tena. Kwa bahati nzuri tukakesha usiku ule, hatuoni chochote.
Hiyo siku ngapi hiyo?
Hiyo siku ya kwanza tukakesha mpaka tukaamkia siku ya pili. Sasa ilipofika siku ya pili mwenzetu mmoja akaanza ile kigugumizi kimemjaa, baridi limemtanda yule ambao alikuwa anaongea sana Kiingereza, ambao yeye ndio alikuwa anamlalamikaji. Sasa nikaona huyu gesi ishaingia sana tumboni ya baridi. Nikamwambia sasa tukusaidie vipi rafiki yangu? Sasa wakati namwambia tukusaidie vipi, mara kadondoka kwenye maji. Akatoa sauti, Alivyotoa sauti moja tu maji akafunga. Tukabakia mimi na yule mwingine ambao alipanda South Africa. Nikamwambia sasa tufanyeje hapa? Akasema hamna jinsi. Maji sasa kwa sababu tushasogea tena na pipa tunashindwa kujua kama ni pale au hapa au hapa. Sisi tunapelekwa tuna pipa. Tunapelekwa tuna pipa. Yani hatuoni ufukwe. Nikamwambia sasa inakuwaje? Kukaa tena hivyo hivyo. Nikakuta mwenzangu tena naye kaponyoka. Alipoponyoka nikabaki mimi peke yangu. Nikaangalia nikaona sasa nilie nisilie, nikaona mimi nani atanililia? Nikaamua nikaushe tu. Sasa basi nikagundua kwamba sasa hapa Bora niangalie. Nikana
Maana wale wawili walikuwa wamejitosa na wakafariki.
ponyoka, yani ponyoka, kwa sababu hata mimi mwenyewe vidole vilikuwa vinataka vikae hivi vinyoke. Sasa nikasema maisha yangu mimi vidole vangu huwa vinafanyaga hivi nakuaje visipinde pinde hivi. Halafu sasa fahamu huwa zikawa zinatoka baridi kali, kwa sababu muda wote kamasi zinatoka tu, muda wote yani kamasi zinatoka. Sasa nikasema hapa nifanyeje? Nikasina jinsi. Nikaangaza macho, labda nitakiona kichwa kwa mbali yola, labda nitaona mwingine anaelea. Nimekosa kabisa kuona kichwa cha mmoja wetu au kuona hata mwili wake unaelea. Nikaona hamna jinsi. Sasa nikaona usingizi sasa ishafika saa 4 asubuhi. Nikaona siku ya pili hiyo, nikaona sasa usingizi mkali sana, nifanyeje? Kwa sababu lile pipa wakati tunatoswa tulikuwa liachwa na kamba. Kwa hiyo nikatafuta kamba. Nikatafuta kamba nikajizingilishia mshingoni, yani kamba nene tu kama hapa mkono waliotusa nayo. Kamba la baridi lile, na mimi niko tumbo wazi, kwa hiyo ninavyojizingilishia tumboni mpaka kuleta kwenye nondo. Kwa hiyo najikuta yani natabika mno. Yani najikuta baridi mno. Basi nikajizingilishia, nikajizingilishia, nikajizingilishia. Mwishoni nikasema sasa hebu ngoja nisinzie kidogo. Nikakaa kama msamba hivi, nikakaa mguu mmoja nikaweka pipa la pili, mguu mmoja nikaweka pipa la huku. Pipa la katikati lile nikawa nimelaza tumbo. Basi nilivyofanya hivi yani sikupata tena fahamu. Mpaka nimelala sasa, nimelala nasikia mungurumo mungurumo. Sasa nikasema kwa sababu chumba nilichokuwa nakaa Dar es Salaam kilikuwa chumba cha uani. Sasa chumba cha uani huwa mvua ikinyeshaga kubwa maji yanaingia sehemu mbovu ya miguuni kidogo, nikanapata mvua. Sasa nikanachukulia basi haya maji yanonipata kwenye nyayo kwamba ni mvua zinanyesha hichi chumba changu. Kwa hiyo nikanajikuta nimelala kwenye chumba changu cha Dar es Salaam mwenyewe nafurahia, yani chozi ndogo.
Ushapoteza fahamu hapo.
Yani usingizi ule, lakini njozi yangu inanipa upepo zinavyounguruma, nachukulia mvua kubwa inanyesha juu ya bati kwenye kile chumba nilichokuwa naishi. Alafu sasa maji yakinipiga miguuni nachukua nikanasogeza miguu. Sasa likaja wimbi kubwa likaniloa mwili mzima. Nilivyoshtuka nikaanza nikakuta bahari imechafuka mno. Nikaona kumbe tulistoe meli. Basi nikaanza kukumbuka toka natoka nyumbani mpaka naingia bandarini, mpaka yule mwenzangu mmoja anakamatwa na baki pale. Mpaka mimi naenda kupanda meli, mpaka yote yalotokea, mpaka South Africa mpaka nikaanza kukumbuka hadi niko pale kwenye mapipa. Nikasema sasa nifanyeje? Mungu nisaidie mimi. Kwa hiyo nikaanza nikaona si nilikuwa na socks, maka nikakuta sasa baridi kali sana linaingia puani, linaingia masikioni. Nikaona si nilikuwa na socks, nikakuta nilikuwa na socks ndefu hadi mapajani, socks mrefu. Lakini nikakuta moja tu, sijui moja ilivukia wapi. Nikachukua moja ile nikaitight mpaka puani mpaka mdomoni, nika nimefunga hapa. Nikaona baridi kali sana kichwani linaingia kama mtu ukifungua freezer, ukifunua freezer utoe soda, unaona ile baridi. Kwa hiyo kama mkononi linakupiga, basi lile lile linaingia kichwani. Nikavua kifulana haraka haraka ingawa kina maji, nikakikamua nikafunga kichwani. Hapo sasa nikaa nimekausha. Nikaona baridi linaingia sana katika nguvu za kiume, yani linaingia kwanza, linaingia mno. Sasa nikaa nimejibana kwenye pipa mpaka najisikia maumivu. Haya, nikaona sasa vidole vinakufa ganzi. Nikashikilia pipa kwa nguvu nikaminya, hata mtu mkono wako ukiminya sana hivi unasikia maumivu ukiminya mwenyewe. Basi kanaminya mpaka nasikia maumivu. Sasa maumivu ina maana tu damu inatembea. Sasa nikaanza ile huku nimebakisha macho tu ndio yanakwenda sasa ikawa mwenyewe nimekwenda siku ya pili. Nimekaa nikakuta jua limenipiga vya kutosha, jua sasa likaanza kuzama. Jua linavyozama nalitamani ile mbaya, yani natamani jua, uwezo sina, yani natamani jua, jua nalo linakimbia haraka sana. Alafu nikakuta maji kumbe yamepanda sana juu, hata yakitaka kwenda kufagia nchi kavu inakuwa mara moja. Yani maji yako juu sana. Sema tukifika ufukweni tunaona maji kama yako bondeni, kama tumeenda bichi, lakini maji yako mlima mkubwa. Basi nikaenda nikaona sasa hapa nifanyeje usiku, kwa ushaingia usiku. Sasa nikakuta mwili unawasha saa 4 ya usiku. Mwili unawasha unawasha unawasha, unashangaa mwili unawasha sababu gani? Nikakuta asubuhi sijanywa chai na mchana sijala, natoka jana sijala. Basi nilivyojenga imani hiyo tu, basi mwili ukapungua kuwasha. Sababu hapa niko juu mimi. Sasa inakuwaje? Nikasema Mungu ainamishe samaki wa hapa wakubwa wenye umri mrefu hapa wasiangalie juu. Nikanishalizika sasa, basi ndio hivyo hivyo. Baadaye nikasema Mungu, hawa samaki shingo zinawauma, wanataka kwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo mimi nachoomba ya maji apige giza ili wao wasinione, wao wakatafute chakula tu. Basi nikanishalizika, maana kila ninachokisema na kwa kumwamini Mungu na kwa kulizika, basi nikanishalizika. Basi imekwenda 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 sasa nikaamka katika bahari, bahari ambayo inatoa harufu mbaya mno. Sasa nikaona bahari vipi? Nikakaa ina mabonde makubwa kabisa yenye miteremko, lakini ndo mimi yani mseleleko mikubwa ya kwenda mbali kama ile mabonde ya mikoani, kama unaenda mkoani unaona mabonde, milima, basi bahari iko vile vile. Ikawa nimekwenda nimekwenda nimekwenda, nikaona sasa nifanyeje?
Mara nikasema Mungu, siku nakuaga na weupe usiku kuna pambazuka, mbona giza linazidi kunitanda kupambazuki, inakuwaje Mungu, mimi nataka weupe niuone. Basi nikasema Mungu, weupe uwe. Sasa nilivyosema weupe huo, basi ule weupe nikaanza kujenga, weupe ukaanza kuja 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 kuja. Kumbe jua linavotoka linapiga kwenye maji, likipiga kwenye maji yale maji yanarusha juu. Kama kuna kiwingu chochote kidogodogo, jua kiwingu kinanasa, kikinasa kinamrushia mwenzie. Inakuwa sasa sana kama mtu kishika kioo ukiwa nje, ukimulika ndani unaweza kuona, unaona kioo kinamulikaga. Basi kwa jua vile vile linawasiliana na mawingu na mpaka kupata mwanga. Nikasema weupe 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 mpaka asubuhi ukafika. Ulipofika asubuhi nikasema afadhali sasa nijipange nilale na yani mapipa yote.
Hiyo siku ya ngapi kwanza? Tuambie hii taratibu.
Hiyo sasa siku ya tatu sasa. Nikakuta baridi sasa limetanda mno nalo limezidi siku ya tatu. Nimeamka peke yangu sasa bila kula siku ya nne. Kwa hiyo nimekuwa kama mgonjwa. Nikachota yale maji labda ninywe nilambe, nikakuta yale maji mabaya mno. Si siri, nikajaribu kusema kwamba labda mkojo wangu ninywe. Nikajipinda, sio siri, nikapeleka mkojo wangu, lakini ulivyofika tu mdomoni tu, kwa sababu sijanywa maji siku nne, kwa hiyo mkojo umekuwa sumu. Mimi mwenyewe nikaamua kuutema, sio siri. Basi nika maji hayanyweki, kwa hiyo nimekuwa kimya. Nimekwenda mwishoni nikasema sasa nilale, jua lishaanza kutoka. Nikatafuta ile mikamba tena ambayo ile inaoloa na maji inaelea. Nikaanza tena kujipitishia humu kama la baridi ile mbaya la mkonge. Nikajizingilishia nilivyopata sawa. Nilivyoweka tena uso hivi kimya. Nimezima usingizi mkubwa. Sasa nimekwenda mwishoni nikaambiwa amka uokolewe, amka uokolewe, amka uokolewe. Yani kama mtoto wa darasa la tatu ukiamua kumtoa asubuhi aende shule. Wewe amka, si unamforce tu au sio? Basi kwa vile vile nafosiwa amka uokolewe, lakini wanaoniambia nilimuona kwa picha ya ishara ya bibi kizee. Lakini sasa bibi kizee njozi, lakini ishara ya bibi kizee huyu yuko ufukweni, yeye anachuma visamvu, ila ananikemea kule bondeni kwenye maji.
Katika ndoo hiyo ni ndoto.
Amkokolewe, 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 mbona mwenzo ukokolewa? Amkokolewe. Nikawa sina uwezo wa kujificha au wa kukausha. Ibidi nistuke. Nilivyostuka nikanakuta sauti sioni ya binadamu yule, na nikasimuone hata kwa macho. Bado niko bahari kubwa. Lakini sasa nikisikiza sana nasikia muungurumo wa meli. Nikakaa sawa, nikaangalia nikaona meli imeandikwa MSC. Nikaona meli hiyo inakuja kuinapita, bora nikae sawa. Sasa nakaa sawa nachechemea mle kwenye pipa. Wale walikuwa hawajaniona wakawa wanapita pembeni pembeni kama mita 40 hivi. Wakawa kama mita hata 60, wakawa wako ndani tu wanafanya shughuli zao. Nikaanza kapteni, nikatoa sauti kubwa, kapteni, kapteni, kapteni. Mara kidogo nikakuta wazungu watatu wametoka, wakawa wananiangalia, wakaenda ina maana tuchukulie kama kutoka Msasa, kutoka Masaki wakaenda mpaka Mkwajuni. Mkwajuni nakuta kile chombo kimegeuka sasa, kinarudi. Sasa walipofika saa fulani mimi nikawapungia mkono kuonekana kwamba mimi ni mzima. Nikaona wale sio wakajua nimeganda na baridi, wakaniacha kwa sababu sijaona meli yote siku ya tatu na ndio hiyo naiona. Basi nikapungia mkono, wakaja mpaka usawa wangu. Kufika usawa wangu wakawa wanarusha boya. Walivyorusha boya, mimi niache mapipa niogelee, nikajikuta nguvu sina ya kuogelea, alafu nina njaa siku nne sijala, alafu hata mate yenyewe nikimeza sianze siyapati mate. Basi nikakuta siwezi. Basi wakanizungukia na meli pale, ilikuwa kila wakija wananisukuma. Wakinisukuma meli inabidi mimi niende mbali. Nikienda mbali inabidi wao wazunguke mpaka waje usawa fulani wanitokee tena wanipitie ubavuni, kamba wanazifunga kama yani kipisi kimoja kinabaki, alafu kimoja kinafungwa kama mpira. Kwa hiyo kikirushwa kinaenda kinafurumuka, kinaenda kinafurumuka, kikienda kinafurumuka mpaka kinanikuta. Kikini sasa ilikwenda mpaka saa 8. Sasa mmoja ndio akaja kubahatika akakirusha kipisi cha kamba kikaja kikadumbukia kama humu kwenye mapipa nilikokaa. Nakifuata kikachomoka kikadumbukia baharini. Nikasikitika sana, napigiwa miruzi tena, angalia tena huko. Nilivogeuka baadhi wa pili nikakikuta kingine tena. Kipisi kimejiroki sasa. Nikafunga. Kufunga ndo akasisitiza sana, funga funga funga. Nikafunga nikaanza kuvutwa. Nikavutwa nikavutwa nikavutwa. Sasa mtihani wa mwisho kutoka kwenye mapipa kupanda kwenye ile ngazi. Lile meli liko juu sana, alafu chini lina mautelezi utelezi. Alafu ngazi mpaka nisimame. Nikasema hapa nitafanyaje mimi? Basi nikavutwa nikavutwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nilipofika pale nikajikuta nimesimama kwenye yale mapipa mpaka nikashika ngazi. Nilipofika ngazi nikapanda mpaka juu. Nilipofika kwenye kupanda kwenye meli yenyewe wakanishika mikono.
Ulikuwa na nguvu hiyo sasa kuweza kupanda na siku nne ujala?
Ibidi sasa nitumie nguvu za mikono kwa sababu unajua ile meli iliyotutosa mimi yenyewe kwa sababu nilivyokubali mimi nataka kazi. Kwa hiyo wao wakawa wanakuwa chini ya meli, alafu wanafunga kama ndoo, wanagonga gonga kutu, wanajaza kwenye ndoo ya chuma. Alafu mimi niko juu kule, wananiambia nivute. Kwa hiyo nikivuta navuta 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 na mwaga baharini. Kwa hiyo nilijikuta nimetengeneza sugu kwa muda wa siku 7 humu mikononi. Na ndio maana hata katika kushikilia pipa mimi nilikuwa na ustili wa mikono. Niliona kumbe kazi ile walikuwa wakinipa wale imenisaidia mazoezi.
Unaona? Kwa hiyo ina maana nini? Kweli nikapanda mpaka pale wakanishika mkono sasa mpaka juu kwa captain. Ndio nikakaa pale. Haya, tueleze imekuwaje, meli gani imekutosa? Wewe mbongo? Kama mimi nikaona meli inaenda Ulaya. Mimi nikikubali mbongo nitakabidhiwa kwa balozi, alafu tena nitarudishwa bongo, sina chochote nilichokufanya. Mimi nikakataa, sio mbongo. Wewe sio Mtanzania, ambao wale wawili ndio kwa bongo.
Ulijuaje bwana kama mbongo? Yaani moja kwa moja walikuuliza kwamba mbongo?
Wale unajua MSC zina shift ya kuja hapa mara kwa mara, zinabadilishana kama tuchukulie mabasi ya budi yalivyokuwa mengi. Kwa hiyo wanajua labda huyu ni mbongo tu. Walikuwa wanakuwa wewe mbongo, kama wewe Mtanzania, kama mimi sio Mtanzania. Ah, wewe mtu wa wapi? Kama mimi sio Mtanzania. Basi kuwekewa maji ya kwanza, nikawekewa chupa la kwanza la maji, lakini kwa baridi nikanywa nikabakisha robo. Ah, wakashtuka akasema haya, huyu asipewe maji baridi. Nikawekewa chupa lingine. Nilivyowekewa chupa lingine nikanywa kidogo nikabakisha, nikawekewa mikate. Kwa hiyo kutoka pale sasa nikaanza kula mikate. Mikate mwishoni akasema bwana, hebu andika mwenyewe jina lako tueleze unakotoka. Ndio nikaandika jina langu na address yangu, na mwishoni wananiambia haya, sasa sisi bwana tunaenda Tanzania. Ah, mnaenda Tanzania eh. Sasa mimi bado siamini. Ikaa kila nikikaa mwishoni nikapelekwa katika chumba ambacho kina koki mbili. Koki moja ya maji ya moto, koki moja ya maji baridi. Kwa hiyo nikifungulia koki yanatoka maji ya moto kabisa ambayo najikanda kata mwili wote. Nikiona makali sana napoza, nachanganya yenyewe najipoza. Nikizidisha kuna huku na huku yanatoka hayo vuguvugu. Kwa hiyo nika sasa kazi yangu kujikanda kanda mwili. Nilivyokaa melini yani kizunguzungu tu yani. Kwa kifupi muda wote nikanaona kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu. Mwishoni sasa nikaa nimekaa. Nimekaa we, mwishoni ikawa wale walivyomaliza kazi kwa saa moja moja MSC wakaja kama kawaida, wanajumuika, tunakula chakula, tunaongea kama kawaida. Kwa hiyo ikawa baadaye nikipata upenyo namuuliza mmoja, bana meli inakwenda wapi? Ananiambia meli inakwenda Dar es Salaam. Ah. Mwishoni tukatembea kwa muda zile siku mbili tulizotoka Durban. Tulipofika mitaa Durban, kuingia wakaniambia bana hapa Durban. Sisi tuulize kama meli ilikuwepo hapa, nikamwambia ulizeni. Wakaingiza simu. Mtu akamwambia kweli meli, wakawa na mtepo, akasema kweli meli ilikuwepo Tanzania hapa, ilikuwepo hapa South Africa, kwa hiyo kweli imekwenda Uingereza. Kwa hiyo wale wakaamini kweli meli hiyo ni kweli iliyonitosa mimi. Kwa hiyo akasema bana meli hii ikifika kule Uingereza British police wataikamata. Sasa mimi sikujua watatumia mbinu za aina gani. Nikamwambia ndio hivyo ndio hivyo. Nikamwambia basi tukawa tunakwenda. Kila mmoja nikimuuliza ananiambia meli inakwenda Tanzania. Basi mwishoni siku ya tatu nikakubali mimi mbongo. Nilivyokubali mimi mbongo nikaenda kwa captain nikamwambia bana mimi kweli Mtanzania. Ah sawa, akamwambia basi andika kwa Kiswahili story yote jinsi ilivyokuwa. Nikaanza kwa ndio ikachukuliwa video ikawekwa inaonyesha toka napungia mkono, ndio nikaona amechukua hadi video. Alafu sasa nikaanza kusikitika sana, yale mapipa tulikuwa watatu, nikawa nimebaki peke yangu kwenye mapipa, kitu hicho kiliniuma sana moyoni, yani kilinitia majonzi. Kwa hiyo ndio nikaona basi hamna jinsi. Kwa hiyo kutoka hapo nikaandika story, nilipomaliza story basi ikawa niko nao mpaka tunaingia Tanzania. Tulipokaribia Tanzania, walipofika mpakani huku wakaingiza simu Kenya kwamba kutoa taarifa kwamba sisi tunaingia na stowaway, kwamba tunatoa ushahidi kama sisi tunaingia na mtu, kwa sababu ni sheria tufanye hivi. Sawa, wakatoa ushahidi tena Tanzania kwamba tunaingia na mtu mwenye asili ya Kitanzania. Sawa, meli iliingia hapa bandarini saa 2 ya usiku nakumbuka. Meli mimi sijawahi kuona ikiingia usiku bandarini, lakini yenyewe iliingia saa 2 ya usiku. Ilikuwa inaitwa MV Shaula, kampuni ya MSC. Kwa hiyo kufika hapo kama kawaida migration akapanda na ule mtu wa mizigo wakaongea na wale Wataliano. Mwishoni baadaye mmoja akanifuata akaniambia bana vipi poa, eti nasikia wenzako wamekufa. Nikamwambia wenzangu wawili wamekufa. Wakakaa, nikamwambia mbona sasa mnichukui tushuke? Akasema huyu ana complain wewe sio mbongo, kwa hiyo anachotaka apewe hela kidogo ndio akuchukue wewe. Mara kidogo akanichukua mimi yule migration, njoo huku wewe bana wewe, na akaniambia bana wewe kataa. Nikamwambia wewe mtu wa wapi? Wapo Wataliano wapo kibao, na yupo agent mmoja ambao yupo hapa hapa Tanzania anafanya biashara zake mpaka hivi sasa, anaitwa Captain Point. Alikuwa anaongea Kiswahili kidogo. Kwa hiyo akaniambia wewe mtu wa wapi? Nikamwambia mimi bwana Mtanzania hapa hapa. Ah, Mtanzania, mbona huyu anasema sio Mtanzania? Mimi nilivyomwambia bana vipi ule migration, akaanza dogo dogo nitakufunga, nitakufunga. Nikamwambia kwani wewe unatakaje? Anambia mimi nishawabana, kwa Kiswahili anaongea mimi nishawabana, wewe sio mbongo, nipate ganji kidogo. Nikamwambia ah sawa. Nikamwambia lakini mimi hawa nishawaambia toka kule kwamba mimi sio mbongo. Mimi sio mbongo. Akawawahi, kumbe huyu toka kule kishaambia ni sio mbongo. Ah, kwa hiyo wanao wale wakaona huyu dogo tena kishatugeuka. Basi mwishoni wakamwambia basi dogo dogo kakae huko. Yule agent akasema bana mimi nitakuja kukuchukua kesho nikupeleke kwa ndugu zako wote. Ndugu zako wakikukataa basi mimi nitatoa hela, huyu akupeleke kokote anakotaka. Sawa sawa. Basi mimi nikarudi katika kibini nikakaa. Baadaye wale wakampa hela ndogo migration. Sasa wakati meli imefika karibu na kuingia Bongo, wakanikabidhi chumba cha store, yani yenye nguo kibao tu. Wakaniambia bana chagua nguo, nafikiri tutakuchangia na hela. Wakanichangia hela kama dola 200 hivi. Wakasema bana najua utalipa faini sawa. Akasema bana chagua nguo. Mimi nikashuka na nguo kama viroba vitatu na viatu kama kiroba. Mimi nikaona mimi naenda Bongo tena siwezi kuchagua nguo hii mbaya, nguo hii kuna watu wa kuwagaia. Nikajaza kwenye viroba kama viroba vitatu nguo. Nikajaza viatu yani spare tu wenyewe wanaachaga wakiamua kuacha kazi labda wengine nini. Nikachukua nikajaza.
Kwa hiyo kutoka hapo ile migration akanisaidia kubeba, tukateremsha kwa na pick up yake nikapakia. Kufika Central Migration akasema bwana Central hapo bwana. Unaonaje bwana mimi nikupeleke ukalale? Nikamwambia bwana wewe kama utanipeleka sawa. Akaenda akaniacha pale asubuhi akaniwahi, akanipeleka nani wapi mahakama Kisutu. Babangu akaja akanitolea faini ya kosa la kutoka nje nchi pasipo kibali maalum. Kwa hiyo kunitolea faini basi nikaanza kuingia uraia tena. Basi kutoka hapo basi nikaanza maisha tena mdogo mdogo, maisha mdogo mdogo, lakini nilifuatilia sana ile meli. Mwishoni kwamba ikaonekana kwamba meli Tanzania kichwa shinda polisi Interpol, kwamba wakafight kuifikia ile meli ilikosajiliwa. Lakini sasa wale wakasema bana Tanzania mnataka nini? Sisi tunataka crew list ya wale watu waliopanda kwenye ile meli. Wale ni kweli kwamba wakasema subiri subiri Interpol wa kule ya Cyprus kawa anachelewesha. Sasa tukadili na balozi wa kule. Balozi wa kule akatuma document kule zangu na ushahidi wangu. Alipofika kule kwamba wale wakasema bana British police walikamata meli hiyo ambao ndio itupa story kwamba meli yetu ya nchi yetu imefanya hivyo. Kwa hiyo pale haikuchelewa kwa sababu nilikuwa kipindi hicho Kikwete waziri wa nchi za nje, nilikuwa kidogo Ridhiwani rafiki yangu kanaendaga hadi kwake nini, nikamwambia mheshimiwa, umeona document hizi? Akasema pelekee polisi watakufanyia kazi hiyo. Polisi wakadili na Interpol polisi wa British. British akasema kweli sisi tulikamata meli hiyo, lakini tulikosa yule mlalamikaji ambao alotoswa. Kwa hiyo sisi tukaamua meli tuikabidhi kwa serikali yake, na tuliambia kama mlalamikaji atatokea yeye ndio atawajibika. Kwa hiyo polisi Interpol ikaanza kudili na Mcyprus. Mcyprus akasema kweli bwana, sisi basi tutawatafuteni crew list. Majibu alivyorudi Mcyprus akasema bwana, sisi tulivyomuona aje nani agent akasema bwana crew list ya walopanda meli anazo mwenye meli. Kwa hiyo polisi Interpol Bongo akasema basi tuchukulieni kwa mwenye meli. Wale walivyosema mwenye meli hayupo nchi hii. Bongo akasema tuambieni nchi gani? Hakujibu tena, na kila wakipelekewa reminder hawajibu tena. Kwa hiyo tulishia hapo. Polisi wakaniambia bwana sisi, wakanipa barua kwa sisi tumeshindwa swala hili. Basi mimi nikaanza maisha yangu ambao ninayo sasa hivi, nina watoto yani mwanangu yuko mmoja amemaliza chuo, anaitwa Shaula, nimempa jina la meli iliyoniokoa. Maana nilisema nikipata mtoto wa kwanza nitampa jina la meli iliyoniokoa. Kweli nikampa jina Shaula, sasa hivi amemaliza chuo, na nikasema nikipata mtoto mwingine nitampa jina la meli iliyotutosa. Na kweli akazaliwa wa kike, sasa hivi yuko Zanaki. Kwa hiyo mwaka wa pili, kwa hiyo nimempa jina Emili jina lake, ambao mimi nilitoswa na MV Emili, Emili S niliontosa, na niliokolewa na MV Shaula S, kampuni ya Kitaliano. Flag yake ya Panama na wale Wagiriki flag yao Cyprus. Kwa hiyo ndo nipo katika maisha yangu naendeleza mpaka hivi sasa.
Bwana. Bwana, ni mkasa mmoja mrefu sana, nadhani umeufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ni vitu vingi ambavyo ndugu yangu hapa amevizungumza kuhusiana na mkasa wake wa kutoswa kwenye bahari. Labda pengine sasa hivi unafanya shughuli gani?
Sasa hivi mimi nafanya biashara ndogo ndogo, lakini sana sana kutokana na hii kopi walinipa ya kutoswa baharini. Kwa hiyo kopi hii nikaamua nitengenezee muziki. Zamani tulikuwa vijana wengi sana tunaandaa kitu kinaitwa picnic. Tunakodisha labda kama Rungwe Ocean au Dege Beach, tunaenda tunafanya party, tunacheza sana, tunakuwa sisi kama waandaaji. Unaona, ambao ndugu yangu mmoja alikuwa anachangia baba, sasa hivi yuko Ugiriki ana mwaka kama 20. Sasa ni kwamba tulikuwa wabongo tumefungwa midomo ya kuimba, lakini tulikuwa tunapenda sana kucheza kama Black Moses, mtu mmoja alikuwa mshindi kama Diamond hivi sasa, yeye alikuwa grade 1 wa kucheza muziki. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hivi nikaja kugundua bongo tunafanya muziki. Tuna hata studio zetu ziko hapa hapa. Lakini zamani ulikuwa ukifanya studio mpaka uende Kenya. Lakini sasa hivi mimi nimeamua kufanya muziki na nimechelewa kufanya muziki kwa sababu wabongo wengi walikuwa wanawaiga wa Marekani wa hip hop. Sasa hip hop ina vina vingi. Kwa hiyo waliojua Kiingereza waliwahi kutengeneza hip hop kwa sababu walipata vina vizuri. Sasa wabongo walianza kuimba hip hop kwa Kiswahili na mimi nikapata kujua vina vinakaa wapi. Kwa hiyo mimi sasa hivi yani na uhakika hip hop naimba vizuri sana au nachana vizuri sana kwa njia ya hip hop. Kwa hiyo na nyimbo nyingi tu nimeziandaa na nikiwa kama mmoja mhamasishaji sasa hivi ni kazi nyingi za kuajiriwa nishazipata, lakini sikupenda, bado napenda kujiongoza mwenyewe. Kwa hiyo nimejikuta mimi niko katika sanaa ya hip hop na mpaka sasa hivi ngali mtu mzima, lakini bado ng'ombe hazeeki maini.
Una umri gani?
Na umri mkubwa tu, siwezi kutaja lakini nitataja baadaye. Na umri mkubwa, wewe unaweza kuwa mdogo wangu au mwanangu, ipo hivyo. Unaona, kwa sababu wadogo zangu wana watoto wakubwa wanafanana na wewe. Kwa hiyo nasema bado kwamba Mungu akinipa nguvu hizi nilizokuwa nazo bado nitajichanganya vizuri sana katika mambo ya music.
Na wewe ni kitu kama hicho. Na hivi sasa nimeandaa video moja ya music ambayo itakuwa nyimbo ya kwanza, na ambao kuna nyingine nyingi niko nazo tayari. Kwa hiyo naomba kipindi hichi kisinichoke kunitumilia katika nyimbo zangu na vinginevyo vyovyote. Ndio naomba hivyo. Kwanza na nashukuru kupata nafasi hii ya redio yetu mpya na TV yetu mpya ya Wasafi. Iwe big up kwa kutusaidia vijana kama hivi wenye mikasa na wenye matatizo utaona wewe anafaa kwenye jamii, ambao kitu kipya. Zamani siku hizi watu hawapendi stowaway, wanaamua kwenda boda. Zamani ilikuwa ni ngumu. Alafu siku hizi zimetokea biashara nyingi, vijana wanafanya wanapata hela. Kipindi hicho DMI mtu unasoma unapata cheti lakini kazi hamna. Nafikiri Tanzania mpaka sasa hivi bado unasoma katafute kazi mwenyewe. Ni kitu kama hicho. Asante sana. Haya.
Bwana, tunashukuru sana, tumezungumza mengi sana. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kutokana na mkasa huu ambao ndugu yetu ametuelezea. Cha kwanza mimi nimejifunza uvumilivu. Kuvumilia katika maisha, katika kitu chochote ambacho unatakiwa unachopitia wewe sasa hivi. Kikubwa kwanza unatakiwa kuvumilia, alafu kwanza mtangulize Mungu mbele. Kupitia mkasa wake jamaa alimweka Mungu mbele. Kuna wakati alimtanguliza Mungu mbele, au sio bwana? Akaweka na uvumilivu, jitihada, juhudi, na mwisho wa siku akapata msaada, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG. Shukrani sana kwa Winnie Princess ambao wametuwezesha kuzungumza na ndugu yetu hapa mambo mengi kuhusiana na mkasa wake wa kutoswa baharini, lakini pia tunaendelea kupokea taarifa ya matukio mbalimbali ambayo yanaweza kutokea kwenye mitaa na mikasa kama hii mbalimbali. Unaweza kunicheki kupitia namba yangu ya 0715 350 860, 0715 350 860. Unaweza kunicheki hapo kwa ajili ya kunipa taarifa mbalimbali za matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwenye mitaa na maeneo mbalimbali, lakini pia hata kunipa taarifa ya mkasa ambao wewe uko nao kupitia kwenye namba hiyo hapo. WhatsApp pia inapatikana, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG, shout out to my director, Director Mu yuko nyuma ya kamera, anasababisha sisi tunawaka poa, tunaonekana poa, alafu vitu vinaenda fresh. This is Mchaga OG, yeah.